Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, Waheshimiwa viongozi wa Tanzania na Uganda mliopo hapa, ndugu waandishi wa habari, habari za mchana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, leo tarehe 27 Novemba tumempokea Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, ambaye tutakuwa naye hapa nchini hadi tarehe 29 kesho kutwa, ambapo tarehe hiyo 29 atakuwa mkoani Geita, wilaya ya Chato, na baadaye kurejea nyumbani. Mara baada ya Mheshimiwa Museveni kuwasili hapa Dar es Salaam, tulikuwa na mazungumzo ya faragha na baadaye mazungumzo rasmi hapa Ikulu jijini Dar es Salaam. Kesho tarehe 28 Mheshimiwa Rais Museveni atazungumza katika mkutano wa wafanyabiashara wa Tanzania na Uganda. Baadaye atatembelea bandari ya Dar es Salaam na kumalizia kwa kukagua reli ya SGR. Ndugu waandishi wa habari, ziara ya Mheshimiwa Rais Museveni ni mwendelezo wa hatua zinazochukuliwa na serikali zetu mbili katika kuimarisha uhusiano na ushirikiano katika sekta mbalimbali kwa maslahi ya pande zote mbili, Tanzania na Uganda. Hivyo basi nichukue fursa hii kumshukuru sana kaka yangu Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni kwa kukubali mwaliko wangu na kuja kufanya ziara ya kitaifa ya kiserikali hapa nchini. Waswahili husema raha ya udugu ni kutembeleana. Hivyo asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kunitembelea mdogo wako. Hakika ziara hii ni fursa adhimu na muhimu sana kwetu sisi kama viongozi na kwa nchi zetu mbili, kwani fursa hii ni fursa ambayo itatuwezesha kukaa pamoja kama ndugu na majirani kujadili masuala yanayohusu mataifa yetu pamoja na maendeleo ya watu wetu. Leo katika mazungumzo yangu na Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni tumejadili masuala mengi yanayohusu uhusiano na ushirikiano kati ya nchi zetu mbili, lakini napenda kuweka msisitizo kwenye maeneo nitakayoyataja na nitakayoyaacha Mheshimiwa Rais Museveni atayazungumza. La kwanza, tumezungumza kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano. Kama mnavyojua, Tanzania na Uganda sio tu ni nchi jirani bali ni marafiki na ndugu. Jamii zetu zinazoishi maeneo ya mpakani zina mwingiliano mkubwa. Hivyo hatuna budi kuendeleza, kukuza na kuimarisha uhusiano huu mzuri uliopo na ushirikiano kati ya nchi hizi mbili. Katika suala hili tumewaelekeza mawaziri wa sekta kukutana mara kwa mara kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika maeneo yao na kuhakikisha ushirikiano huu unaendelea kuimarika. Lakini pili, tumezungumzia ushirikiano katika sekta ya uwekezaji ambapo Uganda ni nchi ya pili kwa uwekezaji nchini Tanzania katika ukanda wa Afrika Mashariki. Uganda imewekeza jumla ya miradi 45 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 114 ambayo imetoa ajira kwa Watanzania 2150. Aidha, zipo kampuni mbalimbali za Tanzania kama Azam TV, Koseke, Bakhresa Grain Milling, Texas Investment, SR Classic, Globetrotters Travel and Tours, lakini pia kuna Health Club pale Kampala ya Wamachame wa Uganda, wa Tanzania. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba uwekezaji unakwenda pande zote mbili, lakini tumekubaliana kwamba kuna haja ya kuongeza uwekezaji. Wafanyabiashara wetu wawekeze ndani ya nchi zetu na tumewahakikishia usalama wa uwekezaji wao. La tatu ni ushirikiano wa biashara. Katika kipindi cha miaka 7 biashara kati ya nchi hizi mbili imeendelea kukua. Ujazo wa biashara au volume of trade kati ya Tanzania na Uganda umeongezeka kutoka shilingi za Kitanzania Bilioni 200 mwaka 2014 hadi kufikia shilingi bilioni 607 mwaka 2020. Hivyo wakati wa mazungumzo yetu tumekubaliana kuhusu namna ya kukuza biashara na uwekezaji kati ya nchi hizi mbili. Nchi zetu hizi bado zina fursa nyingi za biashara na uwekezaji, hususan katika sekta za viwanda, kilimo, uvuvi, huduma za kijamii, utalii na usafirishaji. Kwa lengo la kuimarisha biashara kati yetu, tumekubaliana kushughulika kwa pamoja au kushughulikia kwa pamoja vikwazo visivyokuwa vya kodi au non-tariff barriers. Tumekubaliana kuviondoa vikwazo hivyo. Hivyo tumewaelekeza mawaziri wanaosimamia biashara kati ya nchi mbili hizi kukutana ndani ya kipindi cha miezi miwili kutatua vikwazo hivyo. Kama mnakumbuka waandishi wa habari, tulikuwa na vikwazo vya aina hii nchini Kenya, na tulipokwenda na kuwataka mawaziri na wataalamu wakae, sasa biashara ya Tanzania na Kenya imekuwa mara 6 zaidi. Kwa ni mategemeo yetu tukitatua vikwazo na Uganda, biashara itakuwa zaidi. Lakini pia tumezungumza katika ukuzaji wa biashara matumizi ya bandari ya Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Yoweri Museveni alisema hii ni aibu kwamba mpaka leo bandari ya Dar es Salaam imefikia kusafirisha tani 138,262 kwenda Uganda, wakati wanatumia bandari nyingine kwa mamilioni ya tani. Kwa hiyo tumekubaliana napo hapa kuongeza mzigo unaotoka bandari ya Dar es Salaam kwenda Uganda. Pia nimemwomba Mheshimiwa Museveni aridhie kupitisha shehena ya mizigo na vifaa vitakavyotumika kwenye ujenzi wa bomba la mafuta lipite kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam, na nadhani hilo litafanyika. Lakini kwenye la bandari pia tulimuomba Mheshimiwa Museveni aruhusu mamlaka ya bandari Tanzania wakafungue ofisi pale Kampala ili kurahisisha utendaji na ufanyaji kazi wa bandari kwa wafanyabiashara wa Uganda, nalo amelipokea kwa mikono miwili na amekubali kufacilitate hilo. Jengine tulilozungumza ni utekelezaji wa miradi ya kimkakati, na hapa nazungumzia barabara zinazotuunga sisi na Uganda lakini na nchi jirani, pamoja na miradi ya umeme ambayo tunaifanya kwa pamoja. Tumekubaliana kuongeza jitihada ili miradi hii tuende tukaijenge, tuimalize na kurahisisha usafiri na usafirishaji wa bidhaa, lakini pia upatikanaji wa umeme katika maeneo yetu ya pembezoni mwa mipaka ili watu waendelee kufanya kazi zao za kiuchumi. Lakini pia tumezungumza mradi wa ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta au mafuta ghafi la Afrika Mashariki, mradi wa EACOP kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania, na kwamba mtakumbuka mnamo mwezi Mei mwaka huu nchi zetu mbili zilikamilisha utiaji saini wa mikataba mbalimbali ya mradi huo, ikiwemo mkataba wa serikali mwenyeji kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya EACOP na serikali ya Uganda na kampuni ya EACOP. Utekelezaji wa mradi huu unaendelea vizuri, nasi Tanzania tumesema kuridhishwa kwetu na mradi huu, na ni matumaini yetu tutaumaliza kwa wakati ili mradi huu uanze kazi yake. Tumezungumzia kuhusu Uviko 19, na hapa serikali zetu mbili tumekubaliana kushirikiana katika kuweka kiwanda kitakachozalisha chanjo, ziwe za uviko au chanjo nyingine kwa wanadamu, lakini pia kwa wanyama. Tumewataka wataalamu wetu wakae wajadiliane tutakwenda vipi kwenye kiwanda hicho. Jengine, nimemshukuru sana Mheshimiwa Rais Museveni kwa mchango wake katika sekta ya elimu, na kama nilivyosema, kesho kutwa tarehe 28 tutakuwa pale Chato kwenda kufungua shule ya msingi ya Museveni ambayo amechangia, ameijenga yeye kwa fedha kutoka serikali ya Uganda. Kwa hiyo tulimalizia kwa kusisitiza ushirikiano wetu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia katika nyanja za kimataifa. Mazungumzo yetu kwa ujumla yamekwenda vizuri. Tumekubaliana kwamba mkutano wa kamati ya kudumu ya ushirikiano JPC wakutane mwisho wa mwezi wa au mwisho wa mwaka huu, ndani ya mwezi wa Disemba ikiwezekana, wamechelewa Januari, ili kuzungumzia yote ambayo yapo kwenye pipeline wayaweke sawa na utekelezaji uendelee. Waandishi wa habari, hayo ndio tuliozungumza kwa ufupi katika mazungumzo maalum na mgeni wetu Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba sasa nikukaribishe ili nawe useme yale ambayo mimi nimeacha. Asante sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Her Excellency Samia Suluhu Hassan, na mawaziri na watu wote mashuhuri ambao wako hapa. Kwa Kiswahili ya kula matoke, kwanza nataka kutoa shukrani kwa Her Excellency Samia kunialika na ujumbe wangu kuja hapa kwenye ziara ya kitaifa ya state visit. Asante sana. Her Excellency amesema niongezee, lakini sina cha kuongezea kwa sababu yote ameyasema, tena ameyasema vizuri kwa Kiswahili kizuri. Kwa hiyo sitaki okufungura to dilute. Dilute Mswahili tunasemaje? Kuzimua. Oh, I've never heard of that. Okufungura. In Ruhaya, in our language they would say kufungura. Kufungura. To dilute. However, just labda kutilia mkazo mambo muhimu tena ya ambayo tubidi tuanze na hayo mambo. Ya kwanza ni ya bomba la mafuta. Nataka nashukuru kuelezea Watanzania na Waganda na wa ulimwengu kwamba shughuli zote zinahusu bomba la mafuta la East Africa zimemalizika. Tulikuwa na pendekezo la kukunja vyuma vile ambavyo vinafanya hilo bomba, kuvikunja hapa au Tanga au Mwanza au Mutukula, wherever. Lakini tumeona kwamba hiyo juhudi inaweza kuchelewesha mradi. Kwa hiyo kwa sasa hivi wacha makampuni yalivyokuwa yamepanga kukunja nje, wanasema kukunja nje. Hapo tutakosa ajira sisi Watanzania na Waganda na fedha kiasi, lakini wacha tuanze. Wakati nilipoangalia hesabu hizi pesa hapa ambazo za kujenga hiyo pipeline, niliona zilikuwa dola 1,300 milioni au bilioni 1 na milioni 300 kwa jumla. Kwa hizo Milioni 323 ndizo za kununua vyuma vya kufanya bomba, kuvikunja na kupaka rangi. Sema kupaka rangi. Naona msinidharau Kiswahili. Usafiri kwa bahari, kwenye bahari itachukua milioni 52. Kwa zile 1300, 300 kununua vyuma, kuvikunja na kuvipaka rangi huko nje. Kusafirisha kwa bahari 52. Lakini kizuri, wakisha kunja, kupaka rangi, kusafirisha, zile bomba haziwezi kutumika vizuri bila kuzichoma na moto kusudi rangi na vyuma vyote vishikane. Mlikataa kuongezea maneno kwa Kiswahili, nilikuwa nataka kuleta maneno ya bara kujiongezea kwa Kiswahili. Hapo kwa lugha za kule bara tunasema okukaza. Si mko na mtu wenu hapa mnamwita Rwekaza, namjua. Okukaza means to consolidate. To consolidate. Sasa hichi chuma, hichi kiwanda cha kukaza kwa kutumia moto, hao makampuni wanasema wanataka kukijenga Igunga. Igunga ni sehemu nilikuwa napita zamani huko wakati nilikuwa kwenye shughuli zangu kabla nyinyi hamjazaliwa. Na hichi chuma kitachukua milioni 272 kwa zile 1300 dollars. Alafu usafiri wa hapa ndani ya nchi utachukua milioni 43. Alafu kujenga bomba lenyewe, kuchimba na kuweka na hizo shughuli zote utachukua milioni 684. Kwa hiyo ingawa hatukujenga kiwanda cha kukunja hapa, which is what I wanted, but naona tumegawana kiasi kwenye huu mradi. Out of 1300, I think almost 900 million will be here. So that is the mradi. Instead of, badala ya kuchelewesha kwa kuleta maneno mapya, watu sema wacha tuende. Lakini ule mpango wa kujenga chuma cha kukunja pipeline hapa utaendelea kwa miradi ya baadaye, sio huyu mradi. So I think that is the big issue, because this one is, hii ni chakula iko kwa meza hii, sio kesho, sio nini, iko tayari kwa meza. Everything is now done. Then there is the issue of, I'm very happy with Her Excellency, because when I sent a delegation to her, kwenye kitu nyinyi wenye habari lazima mufundishe watu wa East Africa, wa Tanzania na wa East Africa wengine, kitu wanaita pathogenic economy, uchumi wa maradhi. Haya maradhi ni maradhi, lakini kuna pesa kwenye maradhi. Ukiugua, mtu anakupatia dawa. Kama ametengeneza dawa, Wewe unapata matibabu, yeye anapata pesa. Shida imekuwa kwamba Waafrika walikuwa wamelala kama kawaida, lakini hii shida ya corona imetuamsha. Kwa hiyo sisi kule Uganda tumeamua kwamba hii uchumi wa maradhi na sisi lazima tufaidike, kutengeneza madawa, kutengeneza dawa za kuchanja. We must all be involved kuchanja dawa za binadamu na za mifugo. Nilipeleka ujumbe kuongea na Her Excellency akakubali, na tumeshafanya kamati ya pamoja ya kuendeleza hiyo shughuli. So I'm very happy with this. That's another achievement. Joint effort in the manufacture of vaccines and also in the manufacture of drugs, medicines in general. Now, these vaccines ziko na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kupata wadudu wenyewe na kuwatengeneza kwenye aina ya kufanya dawa ya kuchanja. Lakini sehemu nyingine ni wanaita reagents, vitu vya kutumia wakati unatengeneza wale wadudu. Hiyo ni business kubwa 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 kubwa. So I'm very happy that Her Excellency has also agreed to work with Uganda, with us on that issue of both the vaccines and the reagents, so that we are independent. You can't believe that some of these people were trying to hide this, to hide from us. But we were able to break through and move. And when we had a breakthrough, that's when I contacted Her Excellency, say, why don't we work on this together? Her Excellency told you, aliwaambia kwamba kwenye sehemu za mifugo kule mpakani, sehemu za Karagwe, sehemu za Biharamulo huko Bukoba, tushirikiane kwenye harakati. Harakati ni kigambo cha neno la Kiswahili. Harakati, efforts. Unaona kwenye juhudi za kufanya mifugo ya kisasa kwenye njia ya kisasa. Tumeshaendelea kiasi Uganda kwa sababu 86, 86 Uganda ilikuwa inakamua maziwa liters milioni 200 kwa mwaka, 200 million liters. Sasa hivi tunakamua liters bilioni 2 na milioni 800. So this hii ni experience. Na sasa maziwa yamejaa, wanasema yamejaa, lakini sio kweli. Ni kwa sababu bado hawanywa maziwa ya kutosha wale Waganda wenu. Ndio sababu wengine wanapoteza meno, wanapoteza nini, because they have not taken enough milk. The consumption of milk now is 60 liters per person per annum. Lakini WHO inatushauri kwamba tukunywe 210 liters per person per annum. So if the Ugandans were doing that, this milk would not be enough. But now, because they don't know, they say, maziwa yamezidi. So tumekubaliana kwamba tufanye pamoja kwa hiyo. So I'm very happy about everything else Her Excellency said is, I don't have much to add, but once they invite you on a microphone, you must say something. Because she had said everything. Asante sana. Nikiwa hapa Tanzania nakumbuka siku zangu za nyuma. Mtoto wetu wa kwanza Amezaliwa hapa Ocean Road Hospital. Ilikuwa sehemu hizi kama Ocean Road Hospital. That's where our first boy was born, in the Ocean Road Hospital. Kwa hiyo when I'm here, I just remember nimekuwa kwenye filamu ya zamani. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Yoweri Museveni, Rais wa Uganda, kwa maelezo hayo.